Katika taifa la Kenya mambo bado hayajapoa kabisa, hasa katika masuala ya madhehebu, makanisa, ambapo taarifa zinasema kwamba siku ya leo Alhamis kuna mchungaji mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Ezekiel Odero. Yeye amehojiwa na polisi na polisi wakaamua pia kulifunga kanisa lake la Mavueni, lipo katika pwani ya Kilifi. Sasa kiongozi wa eneo la pwani Roda Onyancha, yeye amethibitisha kuwa mhubiri huyo alikuwa akihojiwa na polisi mjini Mombasa. Onyancha amesema kamati ya usalama ya eneo lake imeamua kumkamata mhubiri huyo wa kanisa la New Life Prayer Center ili kumhoji kuhusiana na mafundisho ambayo yanatolewa katika kanisa lake. Ameongeza kuwa watatoa taarifa zaidi kuhusiana na uchunguzi wao, lakini pia amesema kwamba watu ambao walikuwa katika kanisa hilo pia wameondoshwa kutokana na hofu ambayo imeendelea kutanda juu ya kanisa lake. Kukamatwa sasa kwa mhubiri huyu kunafuatia kisa cha kupatikana kwa makaburi ya watu katika msitu wa Shakahola ambapo zaidi ya watu 90 wamethibitishwa kufariki. Na hicho ndicho ambacho kimewatia hofu maaskari katika taifa la Kenya, wakiamini lazima kutokuwa kuna jambo la siri ambalo limekuwa likifanyika hasa likiathiri maisha ya binadamu. Hii pia inakuja ikiwa ni siku chache mara baada ya mchungaji mwingine Paul Mackenzie kukamatwa na kuwekwa rumande kutokana na matukio ya vifo vya waumini wake, ambapo imeelezwa kwamba yeye aliwahubiria kwamba wafunge wasile mpaka kifo kiwakute. Una mtazamo wowote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kujiri kuhusiana na nyumba za ibada? Sitaki kuingia sana kwa ndani, lakini unaruhusiwa kutoa mtazamo wako hapo chini.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.